Wakati huyu anatoa ushuhuda, ninaomba yule mama ameshika si vyeti si nini, mleteni hapa huyu aliyesimama huyu. Huyo huyo. Njoo huku mbele. Alafu kiti cha mama mchungaji tafadhali kilete kiti hicho. Lete kiti hicho. Hicho kiti atakikalia, lete kiti. Si vyeti hivyo. Maanake hawataki apate nafasi, atapata nafasi. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amina. Sema tena amen. Akikalia tu hiki kiti, amekalia kazi yake. Sema tena amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Msaidie akalie kiti. Akalie kiti asikalie. Akalie. Nasema akalie kiti asikalie. Akalie. Ai. Hawataki akalie kiti. Amekalia kiti. Wote sema power. Karamashina baradia. Ai. Wanasema mchungaji, usicheze na kazi inayoleta pesa. Watu wengi wamefungwa namna hii. Hawataki upate nini? Hawataki upate pesa. Ukipata kazi utapata nini? Pesa. Sema tena amen. Lakini kumbuka, zaidi ya yote kuna ushuhuda uko hapa. Tumekaa zaidi ya mara ngapi sema? Mara sita. Sema tena amen. Na hii itakuwa mwezi wa 3 mwishoni. Pigia Yesu makofi. Ai. Wangapi wanafurahia? Sasa sikiliza, huu mwezi wa 3 mwishoni haitakuwa ukumbi huu tena, huu utakuwa ni mdogo sana. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amina. Ili ujue utakuwa mdogo, wakati unapewa taarifa hii, kuna hali ulisikia msukumo usio wa kawaida. Sema tena amen. Kweli sio kweli? Nakuuliza, kweli sio kweli? Ulisikia msukumo usio wa kawaida. Msukumo ule ule ndio utakaofanya wewe na mwingine aweze kuja. Sema tena amen. Sema tena amina. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Ninatangaza kwenye mtoko huu, Mungu akupe ushuhuda kwa jina la Yesu aliye hai. Ninasema akupe ushuhuda kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Kwenye mtoko huu Mungu akupe ushuhuda. Na huu ushuhuda Mungu akupe ishara, useme kwamba ilikuwa kwenye mtoko. Sema tena amen. Sema tena amina. Sema tena amen. Ungempigia Yesu makofi mazuri. Haya, kesi imeisha. Lamanda Abredia. Na hii ni kazi, nafasi yake hii. Anakalia nafasi sasa. Anakalia nafasi. Mwisho kuanzia sasa. In Jesus name. Nila yako imekatika kuanzia leo. Watu watasema fire. Fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Natangaza vita imekwisha. In Jesus name.
Amen.
Namtangazia uhai kuanzia sasa. Ulipokuwa umeshikiliwa hatua zako, usishikiliwe tena. Sema tena fire. Anakimbia anatoka. Anakuja ndio huyo jamani. Anakimbia ndio huyo jamani. Hebu check kidogo, check kidogo. Anakimbia ndio huyo jamani. Anakimbia tayari, anakimbia ndio huyo. Anakimbia anatoka. Anakuja sasa. Wote sema njoo. Sema tena njoo. Sema tena njoo. Sema njoo. Unasemaje? Mbona sikuelewi?
Apate kazi huyu.
Mwekee mic hapo.
Apate kazi eh?
Wanaweza pate kazi. Unasema?
Atasaidia wengi huyu.
Akipata kazi atasaidia wengi. Nani yuko hapo unataka kazi?
Eti anataka asaidie watoto yatima. We!
Nani unataka kazi? Nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu hapo ulipo. Unataka kazi. Sema, Bwana Yesu, nitakapotoka hapa nitapata kazi. Nitapata kazi katika jina la Yesu. Nitapata tenda. Nitapata kazi. Nitapata promotion katika jina la Yesu.
Nitakapotoka hapa, ninapokea. Ninapokea kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Huyu anasema akipata kazi atasaidia watu. Unaona, atasaidia watu. Ndio maana ukubwa wa vita ulionayo ndio ukubwa wa baraka ulizonazo. Sema tena amina. Ndio ukubwa wa baraka ulizo nini? Ulizonazo wewe. Sema tena amen. Ndio maana siku zote mafuta ili yaje kwako lazima uwe na huruma na watu. Una mzigo kiasi gani na watu? Mzigo mkubwa ulionao juu ya watu ndio upako mwingi atakaoleta Mungu kwako. Sema amen. Sema tena amina. Sema tena amen. Kuanzia leo kwa mtoko huu na Roho Mtakatifu, mtu huyu amepata kazi kwa jina la Yesu. Ninatangaza amepata kazi kwa jina la Yesu. Ninatangaza amepata kazi kwa jina la Yesu. Ninatangaza na wewe upate kazi kwa jina la Yesu. Ninasema pokea kwa jina la Yesu. Nasema pokea. Akipata kazi atasaidia watu. Atasaidia watu.
Anataka kusaidia yatima eh?
Kuna ubaya kusaidia timu?
Anataka kusaidia yatima. Eh?
Kuna ubaya?
Anataka atimize ndoto za yatima. Kweli?
Atimize ndoto. Kwa maana huyu mtu ana ndoto.
Ndoto kubwa hiyo.
Ndoto kubwa. Kumbe kuna ndoto kubwa na ndoto ndogo. Ukiona una vita sana, una ndoto kubwa. Sema tena amen. Na hiyo ndoto itatimia kwa jina la Yesu. Nasema itatimia tu kwa jina la Yesu. Haya, muda wako umeisha. Hatuna muda tena. Haya, mwisho. In Jesus. Lala usingizi hapo. Mwisho. Na hilo vazi lisiwe kwake tena. Ungempigia Bwana Yesu makofi. Una ushuhuda, kuna kitu umeona, umesikia. Ila mikono juu. Ya, tumalizie.
Alafu wakati pale ninaombewa nimeonyeshwa picha mbili, sijajua sasa ni ipi na ipi. Kuna picha moja nimeonyeshwa ni kama ninakanyaga miiba ambayo ni minene. Yaani ninapita juu ya ile miiba. Alafu nimekimbia umbali mrefu.
Bali mrefu. Wakati anakimbia sasa hapo,
Baada ya kuvuka ile miiba iko kwenye ka space kadogo tu. Yaani ka nafasi kadogo kamebana ndio nimepita. Alafu baada hapo nikaonyeshwa natoka kwenye nyumba ambayo sijui. Huku kuna kuta nyeupe, huku kuna kuta nyeupe, alafu katikati kuna njia imeota nyasi.
Unatoka.
Nyasi za kijani. Alafu niko na mtu kama mtu mzima hivi lakini ana vitu vyeupe.
Nyeupe.
Vitu vyeupe, vitu white.
Nguo nyeupe.
Nimetembea naye mpaka sehemu fulani hivi ambapo akaniambia hapo unaweza kaenda.
Unaweza piga Yesu makofi. Subiri. Huo wimbo unakumbuka wimbo? Subiri sasa. Wakati akiimba wimbo, kuna mzee mmoja anafunguliwa pale. Na wakati ukiimba sio tu huyo mzee anapona. Anza kumsogeza mbele kidogo. Anza kumsogeza mbele kidogo. Wakati akiimba, sema tena haya mambo ya ufunuo, sema amina. Na kuna mwingine anatamani kuimba, kipawa chake kitainuka. Huyo alikuwa hata kama anaimba, unaweza ukawa mtumishi lakini umefungwa. Kweli sio kweli? Anasema kitabu cha Isaya 51:14, yeye aliyefungwa, yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Maana yake amehamishwa kwenye njia yake. Njia yake hayupo. Sema tena amen. Anaanza kufunguliwa hapo. Anaanza kupona hapa. Anaanza kufunguliwa. Karabasa.
Nakupa utukufu na heshima, nakupa utukufu na heshima, wewe ajabu, wastahili Bwana, wewe ajabu,
Iya rabasa.
Sema, ewe Bwana Yesu, mimi ni mshindi leo. Ninapokea zaidi. Ninapokea zaidi. Sema napokea zaidi. Sema napokea zaidi. Ninaongezewa hatua nyingine. Naongezewa hatua nyingine. Iwe ni kwenye biashara, niongezewe hatua. Iwe ni kwenye kazi, niongezewe hatua. Kila mahali niongezewe hatua. Katika jina la Yesu. Niongezewe hatua. Niongezewe hatua. Hatua nyingine tena. Hatua nyingine tena. Hatua nyingine tena. Niongezewe katika jina la Yesu. Niongezewe hatua katika jina la Yesu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, niongezeke tena kiwango kingine katika jina la Yesu. Kinanda, simama kaka, simama. Nasikia kuna mahali utaenda sana, kuna mahali utaenda, lakini uwe mtu wa kushuka. Karabazila bagadia. Mimi naisikia neema. Ukiwa umeinua mikono yako juu tu, inua mikono juu. Karabashila balazia. Utaisikia nguvu. Hiyo nguvu inakwambia nenda kwa uwezo huu. Karabasila bagadia. Na hiyo nguvu uisikie basi. Jesus ni kama shoti ya umeme inatembea kwako. Zoda baladea. Ile mitego ya siri haitakupata. Karamayanda na masianda. Sikia hiyo. Sijajua, ila Mungu ana kazi na wewe. Ana kazi na wewe. Kwa hivyo nasikia nikwambie, tunza. Tunza. Utunze. Utunze ulicho nacho. Na mtu mmoja kaa nyuma yake, nasikia nguvu sio kawaida. Rabo shita mando brada zina mande. Erizi abolia katisa pali ya hizavena. Breda sune mekete. Aliato, aliato. Aliato zela. Hey, rima sunemende. Ripa ezaveria daya. Nenda kwa uweza huo. Moja, palusa. Mbili, rapatelia. Tatu, power shida. Uende kwa uweza huo na nguvu. Karabashela bagadia. Asante Roho wa Bwana. Asante Roho wa Bwana. Nakupa utukufu na heshima. Twende. Na hapa nimeona umetapika hapa. Kuanzia leo hiyo hali imeisha. Sema tena amen. Sema tena amen. Nasema kuanzia leo hiyo hali imefanyaje? Imeisha. Hiyo hali imeisha kuanzia leo. Inua mikono yako juu tena. I say, kuanzia leo hiyo hali ya kutapika imeisha. Vile umetapika, hizo roho zimekuachia kabisa. Zimekuachia kuanzia sasa. Huo mzigo mzito umeondoka. Kinatembea hapa.
Hapo kikifika hapa ndio kinakeketa, hapo ndio natapika na kohoa, nikikohoa.
Aha. Sasa hivi unakisikia?
Sasa hivi sikisikii, nasikia panawashawasha.
Ndio ushapona sasa hiyo tena.
Amina.
Si mwanzo ulikuwa unakisikia, sasa hivi hamna. Na umetapika hapo. Amini umepona, sema amen. Mungu anataka watu wenye nini? Wenye imani. Sema tena amen. Amini umepona. Sema tena amen. Na kwa kuamini huko utaona matokeo chanya. Sema tena amen. Inua mikono yako juu nikubariki. Baba, asante. Asante kwa ukuu wako, kwa rehema zako nyingi. Kara Masai. Usionewe tena na milango imefungwa. Yes, milango imefungwa. Na kuingiza kwenye nchi ya walio hai. Kuanzia sasa hichi kitu usikisikie tena. Come on, fire. Esa pinakula. Wote sema fire. Sema tena fire. Sema tena fire.
Tena. Kinaondoka tena. Kinaondoka tena. Come out. Mwisho wa mateso na kilio. Sema iwe mwisho wa kuonewa kwake. Sema tena iwe mwisho. Sema tena iwe mwisho. Sema tena iwe mwisho katika jina la Yesu. Sema tena iwe mwisho katika jina la Yesu. Sema tena iwe mwisho. Na kutangazia neema. Haya, tuambie basi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu. Na mimi nimshukuru Mungu kwa matendo makuu Mungu anapoenda kutuonekania katika mtoko. Mtoko mwaka jana nilipokea na huu ni zaidi, na kumbe Mungu alikusudia nije hapa ili niupokee, maana nilikuwa na mapungufu mengi ya kifamilia na udhaifu wa kiuchumi, lakini nikaja kwa ujasiri. Sasa wakati umesema tuinuke mara tatu, ili unahesabu mara tatu, tunyanyuke tuache matatizo, yani tuinuliwe. Ili unahesabu mara tatu, anasema kimbia. Wakati huo vitu vilikuwa vimechemka, mkono huu wote, yani sijui ni moto unaniwasha mpaka miguuni, nikawa nahangaika kabisa pale nimekaa na yule mama, ila nilikuwa sijamwambia, nahangaika kivyangu. Sasa sijui ilikuwa ni moto wa Roho Mtakatifu, ni sijui. Basi wakati umesema kimbia, nasikia kwamba naona natakiwa nikimbie kuzidi hata vijana hata watoto wadogo. Nikakimbia nikawa wa kwanza hapa. Nilipoanguka hapa nikasikia ule moto, yani sijui wa Roho Mtakatifu unawaka tena, nasikia moto kama karibu na nguo zangu. Kuangalia naona wanazima moto kweli, wanazima. Nafikiri mmeona moto ukiwa umewaka hapo.
Makofi jamani kwa Bwana. Sema amen.
Yaani ule ni moto ambao nimeona ni wa Roho Mtakatifu, haukuwa wa kipepo, ili maana ulianza kunigusa kuniwasha tangia kule, kimbia wa kwanza.
Umewaka, sema tena amen.
Nikaona moto wakati nimepiga hivi magoti hapa. Nasikia moto, moto kweli, nikaona waya inawaka moto hapa. Nikaja wakapiga wakaizima.
Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Kwa hiyo nikajua, kwa sababu nilishika picha za watu, vijana wangu, nina changamoto nyingi za kifamilia, adui anashambulia kwenye kazi za watoto, wamefukuzwa, wengine hawapati kazi huko, nimesomesha biashara zangu zote shetani amezipiga akaziangamiza, lakini leo nimeamini zimekutana na moto wa Roho wa Yesu.
Makofi na vigelegele. Mungu anatenda unaoamini.
Hakika kazi wanaenda kuipata, na mimi naenda kuinuka kwa upya, na afya yangu inaenda kuimarika na mzee.
Amen. Makofi jamani.
Kwa hiyo ule moto nimeushuhudia hapa ukiwaka.